Yes bwana, kama kawaida mchezo umetamatika, mnyama bado anafanya vizuri. Hii ni furaha kwa mashabiki wa Simba. Tuko na GB 64 mara baada ya Young Africans kudondosha alama jana. Kwanza tuanzie hapa kisha tumzungumzie mnyama. GB, kwema?
Bwana kwema kabisa.
Shwari kabisa.
Tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Mambo yanayoendea buruburu.
Mambo yanaenda vizuri, pointi 3, umeelewa bwana, zimebakia pointi 2. Kwa hiyo wanatakiwa wakae vizuri. Na tunatumaini huko mbele tunakoenda wanadondosha tena zingine. Sio mbili tu, watadondosha zaidi ya mbili. Yaani kazi wanayo mwaka huu.
Msimu.
Hatujarudi pale complex kitotototo. Tumerudi kiutu uzima. Tumerudi kiutu uzima. Kwa hiyo wataendelea tu kudondosha, sisi tunaendelea, sisi tunashinda mechi zetu. Umeelewa? Sisi tunachokifanya wana Simba, tunashinda nini mechi zetu. Kama ulivyoona leo tumepata pointi 3. Umeelewa bwana? Kwa hiyo zimebakia pointi 2. Kwa hiyo nadhani michezo inayokuja itatoa taswira rasmi kwamba Simba ni timu ya aina gani. Ubingwa mwaka huu ni lazima tuchukue ubingwa mwaka huu.
Bwana GB, kwa namna ambavyo mwenendo ulivyo kwenye ligi, mnyama tayari ameanza kukusanya alama ambazo direction kuelekea kwenye ubingwa, lakini wapo ambao wanaamini kwamba mwenendo huu wa Simba na wao kuna sehemu tu ataanguka.
Simba kuanguka ngumu. Simba kuanguka ngumu. Mechi yetu iliyokuwa ngumu ndo hii ya Kigoma na tayari tushapata pointi 3. Umeelewa bwana? Lakini mechi zilizobaki tunakuja kucheza wapi? Nyumbani. Kwa hiyo mechi zote ni do or die. Kwa aina ya kikosi tulichokuwa nacho na benchi la ufundi, mwalimu mkubwa anajua kucheza na nini na mbinu kutokana na aina ya viwanja tunavyocheza na timu tunazocheza nazo. Kwa hiyo mwalimu Steven Barker anatumia mbinu nyingi, mbinu kali, mbinu kubwa ili kuweza kupata nini matokeo. Uwezi ukawa na Libe Segwe, una Aura, una Chama, umeelewa bwana, una Suleiman mwalimu wa moto, alafu ukose nini matokeo ya pointi 3. Una Loemba pale katikati, chumba cha Jairut, alafu tukose pointi 3. Kwa hiyo sisi kudondosha hapa ni ndoto.
Wasahau.
Sisi hatutaki mambo ya unbeaten. Unbeaten ule ni uongo kwenye mpira. Jana ni uongo kwenye mpira. Yaani wewe ukiona timu unbeaten, hapo kuna uongo kwenye mpira. Hapo kuna cheating. Sasa cheating jana imeisha. Jana ndio ilikuwa mwisho wa nini? Mwisho wa cheating. Kwa hiyo sisi sio watu wa cheating, sisi tunacheza uhalisia wa mpira. Kwa sababu wachezaji hawa kuna muda wanaamka vizuri, kuna muda wanaamka vibaya. Kwa hiyo huwezi ukashinda mechi zote. Lazima kuna mechi wenzio nao wamejiandaa, utapoteza. Lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu tumepata pointi 3. Umeelewa bwana? Tunaendelea mbele katika kukusanya nini? Kukusanya pointi na kumuombea mabaya mtani ili aendelee kufanya nini? Kudondosha kama jana. Mambo bado ni magumu kwao.
Bwana, watu wanasemaga Lake Tanganyika ni ngumu sana kwa Simba, lakini leo mambo yamekuwa tofauti kabisa.
Simba anapotaka lake wakiimba slogan ya Simba nguvu moja, huwa mara nyingi hatuna jambo la kufanya nini la kupoteza. Wewe mwenyewe umemwona Clatous Chota Chama vitu alivyovifanya.
Bana Muha sasa hivi.
Yaani yule ni Muha na yeye mwenyewe amekwambia jana, mimi ni Mtanzania na kabila nilolichagua mimi ni mtu wa Kigoma, mimi ni Muha. Na leo amewapa zawadi watu wa nini? Watu wa Kigoma. Kwa hiyo zawadi ndio ile point 3 muhimu zimekuja ndani ya nini? Ndani ya Simba. Hakuna uwanja mgumu mbele ya Simba kama tukiimba slogan yetu ya Simba nguvu moja.
Bwana GB, huu ndio ule ubaya ubwela ambao mlikuwa mnauzungumza msimu uliopita.
Huu ndio ubaya ubora season 2. Umeelewa bwana?
Huu season 2.
Hii season 2. Ubaya ubora ulikuwa mwaka jana mpaka finali. Hii season 2. Hii ndio season 2 moja kwa moja mpaka kuelekea kwenye nini? Kwenye ubingwa.
Bwana, Simba walifanya mabadiliko ya kikosi dirisha dogo, kwa maana unaweza sema sajili zimelipa GB 64.
Sajili zimelipa. Wewe kama unavyoona Libe Segwea sasa hivi ana goli ngapi? Umeelewa bwana? Chama ana goli ngapi? Kibabage ana assist ngapi? Umeelewa bwana? Ismail Tule shughuli anaoifanya nyuma pale, baba mwenye nyumba umeiona. Jibli Kasali clean sheet ya 10 ya sasa hivi. Kwa hiyo unamwona moja kwa moja anamkimbiza golikipa ambaye tayari ameshafanya nini? Yeye ameanza ligi tangu mwanzo, lakini mwenzie amekuja nusu msimu, sasa hivi wanakimbizana kwenye clean sheet.
Bwana, Mwalimu Steve Barker kama kawaida yake ameendelea kuwaamini vijana. Vedastus Masinde leo katika kiwango bora kabisa dhidi ya Mashujaa.
Yule Vedastus Masinde ni beki bora kwelikweli. Umeelewa bwana? Ni beki bora, ni kijana mrefu, mwenye umri mdogo, yani akili inataka na mwili unafanya unataka. Na ndio maana umeona shughuli aliyofanya nini aliyoifanya pale. Kwa hiyo ni vijana wadogo wanatakiwa waaminiwe kama hivi Steve Barker anavyowaamini ili waweze kutupa nini, waweze kuendelea kutupa vitu kama waliofanya nini walivyotupa.
Bwana, mnyama kwake anamwendea sawa, mtani mambo yameanza sasa. Unasema kidevele kiduka.
Kidevele kiduka King Kimalaga.
Uliona mbali?
Niliona mbali sana. Mimi niliongea waliona kama chizi. Mimi niliwaambia tatizo sio mwalimu, tatizo wachezaji ni Kidevele Kiduka, King Kimalaga. Wamechoka. Kwa hiyo kuchoka kwao sasa hivi ndo kunaonekana. Hii ligi inaelekea mwisho. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anajituma. Kwa hiyo akili inatakiwa itake na mwili utake. Lakini wachezaji wa Yanga sasa hivi akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Yaani kikubwa ndo hicho.
Wanatakiwa kufanya lishafu.
Mwakani watakuwa wafanya lishafu kubwa kwa sababu dirisha kubwa la mwaka jana limewafanya, la mwaka huu limewaangusha. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye lishafu kubwa mwakani. Na wewe kama unavyofahamu dirisha kubwa, ukifanya lishafu ya hovyo basi timu ndio inaelekea kupotea moja kwa moja. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye lishafu ya dirisha kubwa. Lakini hapa sasa hivi watuachie.
Bwana GB, nataka tuzungumzie kiwango cha Ismail Tule leo. Jana tulimuona Bakari Nondo Mwamnyeto, mambo yamemwendea kombo, alikuwa na siku mbaya kazini, lawama zote katupiwa yeye, lakini mwenzake leo Ismail Tule ameendelea kuonyesha kwamba yeye ni mkali wa hizi kazi, na tulimuona dhidi ya Stellenbosch. Ni rahisi sasa kuanza kuamini kwamba Ismail Tule ni bora kuliko Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ismail Tule ni bora kuliko Mwamnyeto. Yule jamaa ni mchezaji mkubwa. Angalia timu alizotoka. Katoka ASEC Mimosas, anatoka hapo anaenda Stellenbosch. Sawa, kucheza ligi ya South Africa na kushika nafasi ya tatu. Na wamecheza mpaka nusu finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo uwezo ukamfananisha na Bakari Nondo Mwamnyeto. Yule ni beki bora, ni beki mkubwa. Anatoka katika nini? Katika familia ya mpira. Umeelewa? Kwa sababu akina Tule Tule, wewe nadhani mwenyewe unawafahamu. Kuna Yaya Tule, kina Kora Tule, Ismail Tule. Kwa hiyo hakuna mtu anaitwa Tule hapo asijue mpira.
Unawapaka sana.
Hakuna mtu anaitwa Tule asijue mpira. Sasa wewe Nondo. Nondo hii nondo zinahusika kwenye masuala ya zegezege tu. Lakini ukisema nondo kwenye mpira, kuna mchezaji anaitwa Nondo Ulaya?
Lakini anaitwa Bakari Mwamnyeto.
Bakari Mwamnyeto, Mwamnyeto wa nini? Hakuna hivyo vitu. Bwana wewe Ismaili Tule. Tule ni watu wa mpira, ni African Magharibi hao.
Bwana Jibril Kasale ameingia dirisha dogo, lakini mpaka sasa hivi anamkimbiza vizuri kabisa Djigui Diarra ambaye jana tumeona amejivunja. Kiki ambacho kimetokea jana na performance ya leo ya Ismail Tule, unaweza kusema kwamba ni wazi golikipa bora mnaye nyinyi?
Diarra unajua ni golikipa bora, isipokuwa sasa Diarra anaharibiwa na hasira. Umeelewa? Diarra anaharibiwa na hasira. Diarra hapendi kufungwa. Ukishamfunga Diarra biashara yako imefanya nini? Imekwisha. Na jana angeendelea kudaka, angepigwa hata tano. Kwa sababu Diarra ukimfunga moja ujue nyingine zinafanya nini? Zinafuata. Lakini jana aliikosea timu yake. Kwa sababu kitendo cha kujivunja na kutoka tayari unawavunja moyo hata wenzio waliofanya nini? Waliokuwepo uwanjani. Kwa sababu mabeki wengi wa Yanga huwa wanacheza wakiamini kabisa kwamba golini kuna golikipa bora. Sasa kitendo cha kutoka ile akasababisha mpaka kina Mwamnyeto kisaikolojia wakawa na Baka hawakuwa vizuri. Kwa hiyo hakuitendea haki. Na maana Diarra ni mkubwa kuliko timu. Umeelewa? Sasa mchezaji akishafikia hivi, yani akiwa mkubwa kuliko timu, hii inaleta shida.
Bora muachane naye mapema.
Bora muachane naye mapema, tayari ameshachoka. Yule anatakiwa muache aende akatafute malisho mengine. Na hizi ni dalili za kuchoka, na ndio maana ameamua kufanya nini? Ameamua kuwafanyia haya anayowafanyia nini? Anayowafanyia.
Bwana, jana baada ya mchezo kutamatika tuliona Ally Kamwe aliposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba Chama anamvalisha taji la kifalme Allan Okello. Hiki ambacho kimetokea leo ni majibu juu ya posti ya Ally Kamwe kuhusiana na ubishani uliopo kati ya ubora ambao wanao kwa sasa hivi Allan Okello na Clatous Chota Chama.
Allan Okello ni mchezaji wa mechi ndogo. Kacheza na Azam mechi kafunga. Si mechi mbili na Azam kacheza kafunga. Kacheza mechi tatu za dabi kafunga au katoa assist. Kwa hiyo huyu ni mchezaji wa kucheza na Mbeya City na vitimu vidogo vidogo hivi. Kwa uwezo kumfananisha na Chama. Chama kacheza dabi tatu, kafunga goli moja na akatoa assist mbili. Na akasababisha penalti. Kwa hiyo Chama sio mchezaji wa kawaida. Chama ameshafanya makubwa sana katika mpira wa Tanzania. Leo unapoizungumzia ligi ya Tanzania iko ndani ya tano bora ni kwa sababu ya miguu ya Chama. Yaani kuimbwa kwa ligi ya Tanzania ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Chama. Kwa hiyo Okello bado sana, wasimfananishe Okello na nani? Na Chama. Anatenda dhambi.
Takwimu zake zinambeba kuangalia kwa sasa hivi.
Takwimu kamzidi mechi moja. Yeye kamzidi goli. Si umeelewa? Kamzidi goli moja, lakini tayari Chama ana mechi moja mkononi. Huwezi kumfananisha na nani? Alafu Chama ameanzia Singida. Si umeelewa? Ana magoli Singida na vile vile ana assist nani ndani ya Singida.
Je, ukizijumlisha zote ndani ya Simba kwa msimu mzima atakuwa na magoli mangapi na assist ngapi? Chama ni mchezaji mkubwa sana, huwezi kumlinganisha na Allan Okello.
Bwana, tukizungumzia hapa hapa kwenye issue ya Clatous Chota Chama na kufananisha na wachezaji wa Yanga, walianzia kwa Feitoto wakamfananisha naye, Simba mkabaki na Chama. Chama ameondoka amerudi, bado Young Africans wanaendelea kumfananisha na kila mchezaji ambaye wao wanamuhisi ni bora kuliko Clatous Chota Chama.
Wamemfananisha na Azizi. Azizi kachemka. Si umeelewa? Wamemfananisha na Pacome, Pacome amechemka. Kwa sababu ukija kinamba, Chama ana robo finali 5 za klabu bingwa tangu aje nchi. Si umeelewa? Ana robo finali 5 za klabu bingwa, ana robo finali ya shirikisho. Kwa hiyo huwezi ukamfananisha na nani? Ukufananisha na wachezaji wao. Pacome leo ana robo finali, Azizi ana robo finali na finali moja ya shirikisho. Kwa hiyo huwezi kulinganisha na Chama. Wanajitahidi kila mchezaji wao wamlinganishe na Chama, lakini bado ngoma inakataa. Chama ni mchezaji wa tofauti sana.
Wao wanasema nyinyi mchezaji wenu ameshachoka, mnatumia takwimu zile.
Choka. Chama amechoka.
Wanasema wao.
Hivi mchezaji alochoka anaweza akapiga tiktaka ya namna ile?
Nikazungumzwa huko
Na ikazungumzwa mpaka nani Pascas. Yule anaitwa Mr Pascas.
Kwa sasa hivi tuzo mnayo.
Sasa goli la Okello ni lipi ambalo linaweza likaenda Pascas? Magoli yote aliyofunga, kuna goli lilozungumzwa. Goli la Chama ile alofunga siku ile, siku ya dabi. Kama wangekuwa wamelifunga wao, saa hizo wangekuwa wanaendelea kunywa supu. Ala. Goli kama Okello alimpiga chenga tu Lucien Diruku. Lucien Diruku akateleza akaanguka kwenye utelezi. Na walikunywa supu asubuhi na chai. Breakfast. Na clip ikauzwa. Sasa ingekuwa lile goli la kwa wao ndio limefika CNN, limepostiwa huko na FIFA Pascas. Hivi wangekunywa supu mpaka leo hii, wangekuwa wanaendelea kunywa supu Mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi. Yanga Afrika. Bwana GB, tumeongea mengi bwana, kuacha ukapumzike sasa ukaendelea kufurahia Simba yako.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.